Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Weekend hii itakuwa ya moto kwa maana tutaenda kushuhudia ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, ikiwa ni michezo ya mkondo wa pili. Wawakilishi wetu wawili wapo ugenini kuhakikisha wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, Simba akivaana na Ahly kule nchini Misri, huku Dar es Salaam Young Africa akivaana na Mamelodi Sundowns kule Pretoria nchini Afrika Kusini katika dimba la Loftus Versfeld. Kuelekea katika mchezo huo, mdhamini wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Garibu Saidi Mohamed GSM ameweka milioni 100 kwa kila bao. Picha ipo hivi, Yanga wameahidiwa mastaa wao shilingi milioni 100 kila bao watakaloifunga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kumbuka Simba na Yanga mpaka sasa zina uhakika wa shilingi bilioni 2.3 kama zawadi kwa kucheza hatua ya robo finali, lakini yoyote atakayefuzu nusu ya mkwanja unaongezeka kufikia bilioni 3. Kwa hiyo hata wakichomoa kwenye hiyo bado klabu zitabaki na cha juu. Yanga wakati wanacheza mechi yao ya kwanza nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns, vigogo wao waliwawekea mezani kiasi cha shilingi milioni 300 endapo itafanikiwa kushinda matajiri hao wa madini, lakini mechi hiyo ikamalizika kwa suluhu. Kuhakikisha matokeo ya sare yoyote ya mabao au ushindi yanayohitajika na Yanga ili kufuzu nusu fainali yanapatikana kwenye mchezo wa ugenini utakaopigwa kesho kuanzia majira ya saa 3 usiku. Kigogo wa Yanga GSM ameongeza dau zaidi akiwaambia mastaa wao kuwa kila bao la mchezo huo litakuwa na thamani ya shilingi milioni 100. Zawadi zinaendelea kumwagwa kwa mastaa wa Dar es Salaam Young Africa endapo watafanikiwa kufunga mabao na kumtoa Mamelodi Sundowns. Kumbuke hata Aziz Ki aliongea kuwa yeye kwa kila mchezaji atakayefunga bao basi atampa milioni 1, lakini pia mabeki ambao watawazuia Mamelodi Sundowns kufunga mabao atampa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa kila beki. Hivyo ni zawadi ambazo zinaendelea kutolewa kuelekea katika michezo mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali ikiwa ni mkondo wa pili. Simba wapo ugenini kule Ahly, lakini pia Dar es Salaam Young Africa wapo Madiba nchini Afrika Kusini katika michezo ya mabingwa, katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuandikie kwenye upande wa comment maoni yako juu ya michezo hiyo, nini hasa kitaenda kutokea kule nchini Afrika Kusini na kule Misri kwa Madiba.